Kule Sankara nishike takasa ushanifanya kama chizi Montana.
I say, Shoni moto sana. This is all about Kass TV, Sambuta Samla Show. This is how we do. It is what it is. Mimi naitwa @DJ Sweet K. Leo nimepata vibe nzuri sana. Unajua kama kawaida it's an Afro Wednesday. Tunapiga muziki tu ambayo ina touch muziki ya Kiafrika. Kwa hivyo pale nyumbani kama una request muziki, hakikisha tu ni muziki ambao unachezea 54 countries and below. You know, watu ambao walipita geography mnatuelewa zaidi, 54 countries and below. Yes, karibu. Hii ni Samlan Show, nifuate kama @DJ Sweet K na Samlan Show kwenye Facebook na Instagram kama Samlan Show na Samlan KE. This is how we do. Ni moto, ni fire. Sijui nianze na nani. Aha. Who is ready? Who is who? Is a battle. Tuanze na mkono wangu wa kushoto.
Uko tayari?
Introduce yourself to the people out there watching you right now.
Yo, yo, what's up? It's Mito here, the Luo Rap Queen, the Street Lioness. Yeah.
Simba anaguruma ndani ya studio. Let's go to my right side. Aha, this is how we do. It is what it is. Unasemaje?
Nazini Shana.
Aha.
Mimi najulikana kama msanii na najulikana kama Shana.
Aha. Aha.
Yes.
Shana. Hey, hey. Itabidi nimehamia Marekani ndo nipate majina kama haya. Kupata Kenya ni sio rahisi. Anyway, mambo vipi? How are you doing, guys?
Yeah, fine.
You doing good, huh?
Tuko poa sana. Tunashukuru.
Tell me anything about music yenye hatujui.
Amjui? Muziki ni tamu, muziki ni maisha.
Allah, Allah. Nilikuwa sijui mziki mtamu kiasi hicho. Aha, ulikwenda straight to the point. So tuanze na wewe Mito.
Yeah.
Tuambie kidogo in brief, ha? Ulianzaanzaje masuala ya mziki? Uliwazawazaje kuanza mziki wenyewe? Alafu unajua girl child pia akiwa kwa mziki na wazazi wanasema da kashapotea.
Yeah.
Tupatie story kidogo.
Mi nikianza mziki kaa bado niko shuleni. Alafu ilikuwa ngumu sana on my side. Manake mamangu hakukubali nafanya secular. So ilikuwa ni ngumu sana like akubali nafanya mziki, familia mzima. Kutoka nje pia nikapata challenges kadhaa. Lakini nimekuwa nikijaribu, nilikuwa nikisukuma sana.
I say, aha.
Yeah.
So what keeps you going? Kinachofanya usukume sana?
Manake napenda mziki sana. And I always say ni talent kutoka kwa Mungu. Manake si rahisi kuandika mziki, alafu ende studio record, utoe watu wakuja wapende. Yeah.
Haujawahi kuona kuwa unakosea wazazi labda kutokana na wakupenda vibe ya mziki?
Hapana, of late, yeah, manake niliwa promise nitafanya vizuri.
You don't regret that? I say.
And of late wamekuwa kina support sana. Yeah, and I appreciate that.
Nimependa sana hiyo kwa sababu kando na watu ambao wanafanya mziki mzuri kama msanii kama Zuchu amemnunulia mamake gari na kufanya vitu vikubwa sana, so I think promise na kuwa na vitu kama hivyo mzazi atakuja kufurahia baadaye.
Yeah.
Tuende kwa Shana all the way from Marekani.
Kweli.
Marekani ama Kenya naye?
Kenya.
Shana, is it the same case kuwa mama alikataa mambo yao ya kufanya mziki ama wewe mambo ilikuwa smooth kule nyumbani?
Yes. Hapana, kwangu mambo ilikuwa shwari, naweza sema hivyo.
Ala.
Wazazi wangu wamekuwa very supportive. Lakini nikisonga hivyo mbele ikafika wakati wa masomo ikakuwa sasa utatanishi baina yangu na hao.
Utaki kusoma.
Nikamwambia tu mimi masomo kwa sasa ndapiga pause kwanza, wacha nifanye kitu Mungu amenipatia, lakini kwa sasa wacha niweke hapo.
Noma. Kwani ulikuwa unasomea nini wewe? Ulikuwa unataka kuwa daktari ama mwalimu?
Ala, mimi nilisoma hadi high school. Kufika hapo nikasema wacha nifuate talanta.
Ulikuwa unataka kuwa nani? Ushaitumiwa karatasi fulani na mwalimu pale shule, akakwambia just write what you wanna be.
Aha.
Alafu mimi kwanza niliandika pilot na mpaka leo nakuwa tu conductor wa ndege. Wewe uliandika nini pale kwanza?
Anajua mimi nilianza kama daktari, nikakuja nikakuwa nurse, kutoka nurse nikasema ya mwisho ndaandika mwimbaji na wacha nianze na hapo.
I say, Umetibu watu wengi sana. Yaani umeanza kama daktari ukakuwa na
Nimetibu, lakini kwa sana sana nimetibu kimziki.
I say that's good from Shana. You're doing a great job. Naona kazi yenu nzuri sana. You looking beautiful.
Shukran.
Naona nywele zimekwenda shule.
Thank you.
Hapa mnatumiwa fare alafu mnaweka mnaenda salon. Labda hii swala la kutuma fare hii wage inawahusu pia na nyinyi ama nyinyi tu mna shughuli zenyu hapa mjini?
Hey, inatuhusu. Mimi kwangu inanihusu.
Ala, ukitumiwa fare unakula.
Lazima Utakula.
Sio mimi nimesema jamanini, ni kauli ya Shana ndani ya studio, msije mkanihukumu bure. Labda twende kwa Mito. It is what it is. Mito, ni kitu gani unaweza kuambia girl child pale nyumbani akae beautiful kama wewe?
Yeah.
Unajituma kiasi gani? Unafanya kitu gani behind the scenes? Kwa sababu muziki ni mgumu, tunajua sisi wote, na maybe there's something you're doing else ambayo inakufanya unakuwa you looking good, unakaa vizuri, swag on top, branding yourself always. Ni kitu gani hicho? Wapatie siri tu ya urembo jamani.
Hamna siri hapa. Siri ni kujituma.
Allah.
Like do what your heart feels like unataka ufanye.
Yes.
Unaona? Usifanye kitu sababu mtu anataka ufanye. Fanya kwa sababu unajisikia wewe mwenyewe unataka ufanye. Yeah.
Aha. So wewe pia wewe ulikuwa unataka kuwa daktari labda? So mwenzetu alikuwa daktari mara nurse, lakini sasa anatutibu kimziki.
Mi mwanzo nilikuwa nataka kuwa air hostess.
Allah, upande ndege all the way from Dubai to USA, yani stage zote unamalizana nazo tu kama Kasarani na Githurai.
Nipande ndege. Yeah.
Alafu what happened?
Kasema nataka kuwa engineer.
And then what happened?
Mistari ikakuja.
Ilete, ilete.
Ndio sasa. Sasa tunaguza tu mashini siku hizi huku.
Kwa hivyo engineer, siku hizi unafanya mambo ya ufundi kwenye mziki tu.
Nakwambia.
Definitely. How did you guys meet? How did you guys meet? Mito, hebu tuambie, how did you guys meet?
Sisi kwanza kumeet kwanza tulikuwa tunatakana.
Amkuwa mna?
Hatukuwa tunapendana kabisa.
Allah.
Tulikutana hivi siku ya kwanza alafu ilikuwa sasa huyu nani huyo? Lighter huyu nani umeniletea?
Unajua mara ya mwisho mwanamume aligusa kiuno ilikuwa ni mwaka wa 1080, 90 na sikumbuki.
Maanake
Leo nimegusa tu. Yaani so nime break your record. So mko mnapendana kwa nini?
Hatukuwa tunapendana maanake Shana alikuwa na feel mimi ni mkali. Mi pia kimziki.
Mkali kimziki. Ala, alafu akakufunika.
Mi pia na feel Shana ni mkali.
Aha.
Sasa tuna feel ni kama alafu wasichana pia tunaogopana, hatuwezi fanya kazi. Niaje Diamond atafanya kazi na Harmonize?
Aha. Aha.
Wapi?
Aha. Hebu shika mikrofoni karibu na mdomo wako.
Yeah.
Sasa what is all this about competition? I think people need to, watu wanahitaji ku team up kuweza kufanya kazi. So nini ilikufanya ukakuwa na hate at first sight?
Mimi nilikuwa na feel tu ni mkali, alafu pia naambiwa nafaa kufanya kazi na yeye. Sikuwa najua kwa mara ya kwanza, manake Light alimtumia beat, akanitumia beat mimi pia, tukapenda vibe.
I say yes.
Kumbe tukabukiwa session siku moja, tukakutana studio sasa hapa.
I say. Kwa mwelekezi wangu pale Timothy Kipto ama producer DJ 1GB, twende kwa Shana. Labda tukizungumzia kuhusiana na mlikutana studio. Shana, did you have the same hatred?
Naam.
Kuwa ulikuwa na hiyo uoga uoga fulani hivi? Uoga, wanaume wanaogopaga maji baridi tu.
Ni ukweli.
Sasa nyinyi mliogopa, wewe pia ulimwogopa mwenzako hivyo?
Naam, lakini kwangu ilikuwa chuki.
Uoga wa kawaida.
Ilikuwa tu uoga wa kawaida juu kwanza
Ile lazima uoge lakini maji ni baridi.
kwanza kama yeye alikuwa amefanya fanya mziki, mimi nimeshinda kwa kikundi, ilikuwa changamoto kwangu kumaliza ngoma, unaona?
I say.
Like kuandika mziki mzima ilikuwa changamoto juu kwa kikundi kama vile unaweza ona Jish Gang.
I say.
Ni nafasi chache chache ndio unapatiwa, we uperform.
I say.
But sasa kuja kupata na yeye unajikuta pale DJ Leta amesema umalize second verse mzima, yeye amalize first verse mzima. Sasa ilikuwa challenge. Sasa mimi
Mnamtaja sana Lighter, labda ndio maneja wa kwenu ama mnapambana solo tu? Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alisema tuwasimamie kazi moja.
Lighter ndo mwenye ametusaidia, tumepatana pamoja. Tuseme tu anatusimamia kwa sasa.
Mko na maneja au la au ndio?
Kwa sasa bado hatuna manager, but kuna kikundi tu ya watu wanatusaidia.
I say that's good. Labda kwa kukuja kwa mambo ya vikundi vya kusaidiana vitu kama hivyo kwenye mziki, what do you think wewe ungependa kufanyia society ya kwako kama girl child wakati mziki uta give in kulingana na matarajio ya kwako?
Kwa hilo swali naweza sema kwanza, tangu vile tumekuwa na hii shida ya COVID-19, usanii ndio ilikuwa sana kipaumbele kwa kila kitu.
I see.
Unaona?
Yes.
Watu wengi walikuwa wanakulia hapo, but kwa sasa vile imeanza imekuwa changamoto sana, watu hawalipwi, vitu hazifanyiki. So kwangu ningependa sana niwasaidie wasanii wenzangu. Juu huko chini people are very talented.
I see.
Wengi wao sana sana sana, but hawana hiyo uwezo wa kufika pale penye mimi nimefika hapa. Kwa neema tu ya Mungu mimi mwenyewe niko hapa, but maybe through mimi ndo ndakuja kusaidia wengine.
Sasa mimi kwanza naomba nikukate, samahani.
Kwa ile kidogo. Asante.
Na we are ready for that. Ukisema unamsaidia msanii kwa mfano, je, utamsaidia kihela, utamwandikia mziki? Kwa sababu kuna msanii anaangalia show sasa hivi na labda pia ata give in kuwa angependa msaada wa kwako.
Ndio.
Labda utasaidia kitu gani?
Kwa ile kidogo naweza kuwa nacho, naweza fungua pahali kama studio, wajisaidie hapo.
I see.
Kutoka hapo wenyewe wanaweza jua vile watamanuva nje, maybe kujimarket na kila kitu, but recording ndio imekuwa changamoto sana sana.
I see. Yes.
So hiyo ingine mtu anaweza jisaidia, but for now hapo tu hiyo kidogo ndo naweza amua nisaidiane hapo through studio. Yeah.
Kuna mtu ashai kuangusha kwa maisha?
La, kimapenzi tu peke yake.
Ala, si ndo amekuangusha huyo? Kwa sababu mapenzi yanahusu maisha, mapenzi yanaweza kuwa mziki, mapenzi yanaweza kuwa mambo mingi sana. Labda ni kitu gani alikifanya ambacho kilikuudhi, ndio mwingine akipata nafasi asikifanye pia?
Hakuna kitu alichokifanya, but issue yake na mimi ni trust. Naona sasa vile sasa nimeingilia usanii, anaona ni kama naweza muacha, naweza penya nitoke na mtu mwingine, haamini hiyo.
Yes.
Sasa kila wakati niko nje, kama niko na night session na vitu, inakuwa uoga kwake. Sasa tunavurugana kila wakati.
I say, naomba mwelekezi wangu tuende kwa Mito pia tuweze kuzungumza na yeye. Mito, labda na wewe pia ushaachwaga, alafu matatizo ni hayo hayo.
Yes. Ah, zinakaribiana kiasi. Mi
Ukaribu ni nini? Ama utofauti ni upi?
Venye nilienda viral kwa social media, sasa nilikuwa nimeenda viral, najulikana, natafutwa, napostiwa na watu wale ambao sikuwa na expect.
I say.
Nilipigiwa nikamwambia, "Oh, saizi umekuwa celeb, unajiona star nini nini."
I say.
Ah, nikaachwa.
Ukaachwa. Kwa hivyo hata wewe sio uliachana.
Ah, mi niliachwa.
Inauma kiasi gani? Maana Jux aliachwa na Vanessa Mdee ameacha nyimbo inaitwa Sina Neno. Labda kuna wewe yako pia inakuja, hauna neno.
Yeah. Ah, la.
Tell us about your future project kama nyinyi kama duo.
Future project,
I say.
tunapanga kuwapea mziki.
I say.
Yeah, maanake sisi sio group. Ila tunapanga kuwapea mziki individual. Unaona?
Kwa hivyo nyinyi sio group, you're not a band, lakini mnaamua tu kutoa ile hatred ambayo mlikuwa nayo ya kwanza, mkaka love. I say. So studio kuna EP inakuja ama album?
She's working kwa EP yake sasa hivi.
I say.
Yeah.
Na wewe na wako kwa nini?
Mimi collab inakuja mzito sana.
Collabo. Tutajie huyo maana ushaenda viral, tunaweza kuona OG kwa hiyo collabo.
Ah, da. Napenda kwa surprise sana.
Unapenda surprise? I say, labda ulimsurprise boyfriend yako ndio maana akatoka.
Kabisa.
Unajua kuna watu wapendi surprise, eh? I say I'm just kidding, you know this is how we do. Niko na msanii anaitwa Mito na msanii ambaye anaitwa Shana. Anyway, tukimaliza kwa sababu ya muda haupo nasi. Social media handles mnapatikana kivipi?
Okay, social media utanipata pale Instagram ni official_mito.
Yes.
YouTube ni Mito, Twitter ni official_mito, Facebook ni Mito Rapper. Yeah.
I say labda tukimove kwa Shana mwenzetu aweze ku talk na sisi.
Aha. Pale mimi social handouts zote zangu najulikana kama shana_.official, but kwa Twitter ni shana_official. Napatikana hapo.
Kwa nini mnapenda Chali wa Nairobi? Maana mimi wa Mombasa ni kama naona kama mnanichukia sasa.
Hapana tu.
What was the inspiration between katika kuandika huo muziki?
Nairobi kumekuwa na visa vingi vya kutoaminiana katika mapenzi. So si tuliamua tu tushukuru hawa wanaume wetu. Ni hardworking, wanapatikana kila mahali, unaona, kwa kila shughuli wanapatikana. So tukaamua acha tuwasifu, sababu pia hakuna mwimbaji mwingine alikuwa amewahi kutoa wimbo kama huo.
I see.
So tukasema acha tuwasifu, na kwa chorus ilikuwa inazingatia Kila mtu, wanaume wote, wote, hata wewe Tanzania, wewe wapi, but sasa kulingana na vibe Kanairo ndio ikaingia.
Labda kwa 10 seconds unaweza kunipigia vibe ya hiyo chorus kidogo tu. 10 seconds.
Ndio. Chali wa Kanairo tu, wa Kanairo. Chali wa Kanairo tu, wa Kanairo, mimi nasema.
I say anaitwa Mito na Shana wamesema hao sio bendi, hao ni group ambao wameshikana baada ya kukuwa na hatred na kuogopana, lakini sasa hivi they are making love na wanafanya kazi nzuri sana. I say wewe Chali wa Eldoret tunatazama show tokea wapi? Wewe Manzi wa Eldoret tunatazama show tokea wapi? Sema na sisi unapatia msanii asilimia ngapi? Wewe Chali wa Kericho, wewe Chali wa Mombasa, Demo Mombasa, popote pale ambapo ulipo, popote kambi, tunawapenda nyinyi wote, wa Kenya wote ambao wanatazama show kwa siku ya leo. Call me at DJ Sweet K, big up to DJ Vance kama kawaida kuweza kufanya kazi nzuri na kuweza kuwasilisha ndugu zetu ama dada zetu ndani ya studio kuweza kufanya kazi nzuri, I say. Lakini kwa sasa tuweze kupata performance kidogo tu kwa sababu ya muda, lakini mimi pia na sign out kuweza kuondoka kufanya shughuli zingine za mjini, maana huku mjini kuna mambo, I say. Lawiza, big up tena from Bongo Tanzania kuweza kutazama show ngoma ya Lizzy na Baddest 47, natumai umeipata, na watu wangu wa Bongo ambao wanatazama show kama kawaida, kina Enoch Bella from Yamoto Band, big up to yourself. This is how we do. Na kuona sana. Hi Sweet K, naitwa Paul K, I have a song, naomba your support. Tuma kwenye @DJ Sweet K, nitakuwa nikipata imefikia nembo za Kebs nitakuwa naicheza kwa sababu nyimbo ina masharti za kwake. Kwa leo tumemaliza, lakini kwa sasa Charlie ni wa Kanairo. Nyinyi wengine I need sort yourself. Tukutane tena kesho. Love you.
Yeah. Mito.
Masinishana DJ Stavi.
Wacha ni confess, niko na test, nimedunda CBD nikaona test. Mi nataka ni mchess, jomeni drink day one bila chesa. Akiana nitesa, anasababisha juu ameweza. Kani mate mi na meza, akiboy mwambie sitamcheza. Na venye anaka kulegalize, na hiyo smile inafanya mina fantasize. Na cheka cheka usijali ni venye umeni nice. Mistari zangu kazi jaweza mita revise. Napenda chali wa Kanairo tu, chali maluku kazalango na burale, chali kama Bien na Nviiri, hizo sauti kejani tasikia fiti.
Kicking it live on the ones and twos. Your mix with DJ Sweet K.
Chali wa manjing na manjong kama Tidat Buti na Mejja Giflani, na venye ameunga kama Oji Raburu na accent kashafi. Mi nasema chali wa Kanairo tu, wa Kanairo tu, chali wa Kanairo tu, wa Kanairo tu. Mi nasema chali wa Kanairo tu, wa Kanairo tu, chali wa Kanairo tu, wa Kanairo tu.
Sana kanda tena nampanga kisha namkandamizia hadi sana nibana tena nataka kisha namtuma gizani sana ni mada wangu mavela misitagenya bado naweka sije katekwa ndabaki ndenga yani nimekata. Ni wangu wa motisha narenda konga sije nikakuwa wangu wa dhati ananiweka nang'a narenda konga sije nibakuwa serikali ni wangu wa motisha narenda konga sije nikakuwa